Nawashukuru nyote kwa kuhudhuria hafla hii fupi ya utiaji saini. Ni furaha kubwa na heshima kwangu kutia saini mikataba hii ya hisani ya miradi minne mipya chini ya mfuko wa Japan wa miradi ya maendeleo ya jamii. This scheme of the Grant Assistance for Grassroots Human Security Projects, or GGHSP, has been conducted by the government of Japan since 1989, based on the principle of the human security, which was pioneered by the former UN High Commissioner for Refugees, Mrs. Sadako Ogata. This scheme is designed to improve education and health in the country, which benefits the community at grassroots level by constructing schools and dispensaries all over Tanzania. The total number of the projects is 368, and the total amount is approximately 26 million US dollars so far. I was privileged to know personally Mrs. Ogata, who unfortunately passed away last year. May her soul rest in peace. Ladies and gentlemen, let me now introduce the four new projects. The first project is the project for the improvement of educational environment in Kisesa Division, Meatu District, Simiyu Region. Honorable Mr. Luhaga Joelson Mpina recommended this project for assistance from the government of Japan, and the government decided to provide the grant up to 90,729 US dollars, approximately 203 million Tanzania shillings, to the Kisesa Development Fund in order to construct classrooms and toilets and to purchase furniture at Kwakisandu Secondary School and to construct toilets at Sakasaka Secondary School and Uzanza Primary School. And the second project is supplying two ambulances and their emergency medical instruments to the Kilimanjaro Christian Medical Center. Mr. Mihara Akihiko, member of the Parliament of Japan, recommended this project for assistance after he visited the hospital in 2018. For this project, the government of Japan extended 52,996 US dollars, approximately equivalent to 180 million Tanzania shillings, to the Kilimanjaro Christian Medical Center in order to repair and import two ambulances from Japan and procuring medical equipment for the ambulances. The third project is the project for reconstruction and renovation of all academic blocks in Kizimkazi Secondary School in South District, Unguja, Zanzibar. Honorable Mrs. Samia Suluhu Hassan recommended this project. The government of Japan is going to provide 129,596 US dollars, approximately 290 million Tanzania shillings, to the South District Council in order to build classrooms and library and staff room and to procure furniture at Kizimkazi Secondary School. And lastly, the fourth project is a project for the construction of a learning library in Kilimanjaro region. Honorable Dr. Ambassador Augustine Philip Mahiga recommended the project, and the government of Japan is going to provide 19,271 US dollars, approximately 202 million Tanzania shillings, to the Maktaba sub-project in order to construct a library in the Kerio village. Mabibi na mabwana, napenda kutoa shukurani zangu za dhati kwa wale wote walioshiriki kwa namna moja ama nyingine Katika kufanikisha kupatikana kwa misaada ya miradi hii. Serikali ya Japani itapenda kuendelea kutoa misaada yake ya mahitaji muhimu kwa binadamu nchini Tanzania kupitia mfuko wake wa misaada. Nina matumaini kuwa utiaji saini wa miradi hii leo ni hatua nyingine kubwa inayoimarisha mahusiano yetu mazuri kati ya Tanzania na Japani.
Utanufaisha wanafunzi wasiopungua wanafunzi 500, ambapo kabla huu mradi skuli ile ilikuwa haina library. Sasa huu utasaidia library kupata. Zamani walikuwa wanaenda kupata elimu, kupata kusoma vitabu library katika skuli za mbali kidogo. Kwa hiyo huu mradi utasaidia kwa wanafunzi wasiopungua 500. Vile vile yale madarasa yalikuwa yamechoka sana. Siku za mvua wanafunzi yanavuja na wanatoka pale wanaenda madarasa mengine. Kwa hiyo huu vile vile utatusaidia kipindi cha mvua wataendelea kuwemo madarasani, watakuwa wanaendelea kusoma kwa ufanisi zaidi.
Mradi tumekubaliwa kuongeza matundu 36 katika shule tatu na shule moja ya sekondari ambayo itafunguliwa karibuni. Tumekubaliana watupatie madarasa matatu, na sababu kubwa ni kwamba hii shule inayofunguliwa iko kilomita 12, zaidi ya kilomita 12 kutoka kwenye sekondari ambayo iko jirani na hilo eneo. Kwa hiyo sisi tumeona umuhimu wake na ulazima wake, madhara ambayo watoto wanayapata, school dropout inakuwa kubwa, watoto kuacha shule, madhara ya watoto wa kike kupata mimba, na si uongo kwamba hata watoto wa kiume wanachoka tu, mwishowe wanaamua kwenda kuchunga ng'ombe au kushinda na wazazi wao kulima. Kwa hiyo hilo nalo limekuwa ni tatizo kubwa ambalo naamini kwamba mradi huu utachangia katika kuleta mabadiliko.
Shule ya sekondari ina wanafunzi 350, lakini hatutazamii kwamba hiyo library na community center itatumiwa tu na wanafunzi wa shule, bali itatumiwa na wananchi wa karibu. Na kwa mfano kama pale Jifundishe wana program nyingi, inaweza kuwa program ya kupanda migomba ya kisasa, program ya kupanda kahawa ya kisasa, na kila program wanafanya semina, wanaita wananchi, wanawapeleka kwenda kuwaonyesha kwa mfano shamba ambalo wanaona ni bora. Na kama nilivyosema, mwaka huu wana program ya miezi 6 ya kuwafundisha na kusaidia wakina mama wanaofanya biashara. Wana volunteers, watu waliojitolea, wengine ni watu wa nje, wanawapeleka wana kwenda kwenye biashara zao, wanaona zinafanyikaje, alafu wanawashauri waongeze bidii upande gani na hivi na hivi, namna ya kupata mkopo, mambo kama hayo.